Ati Yesu alifunga 40, sasa unataka sasa 70. Ndio upate nini? Hiyo ndio time frame Yesu alitupatia, amen. We can fast maximum of 40 days. Watu wao wana fast mpaka 8, wengine wanatoka kwa vichwa vimeruka. Kama unataka kufast siku nyingi, fast within 40 days, sawa? 1 to 40. Sasa Yesu akiwa ameenda kujaribiwa, akufunga, na katika kufunga there is power in fasting. You are able to enter into the spiritual realm than other people. Wakati ambao unakuwa mtu ambaye una fast, unakuwa na nguvu zaidi katika maisha yako kuliko watu ambao hawafast. Kwa hivyo Yesu akiwa amefast, mjaribu akakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hadi ndugu na dada walikuwa kanisani, majenzi wawili, msichana na kijana, wakasema wacha tuende tu fast kwa nyumba, na wakajifungia kwa nyumba peke yao. Wakasema tumeamua tufunge siku 4. Siku ya kwanza wakafunga, siku ya pili mfungo ikaanza kubadilika. Hata ikufika siku ya 4, hiyo ingine ilikuwa ni mambo ingine. Shetani haogopi. Kando anacheka anasema, mjinga amepatikana. Praise God.
Amen.
Yesu, Jesus had power, but the enemy came in the midst of his prayer. Hii ni majaribu ya hali ya juu na ndio majaribu ya kwanza kabisa ambayo pia yalimpata Adamu wa kwanza, baba yetu. Kiburi kuonyesha. Sasa nataka kuonyesha shetani. Shetani amekwambia fanya kitu na wewe unafanya. Praise God.
Amen.
Yesu akasema it is written. Imeandikwa nini? Alisema nini?
Mtu hataishi kwa mkate.
Na hiyo ukiangalia kwa reference utapata iko kwa Deuteronomy somewhere. Wale ambao unaweza tafuta kwa verse, mtu hataishi kwa mkate tu. That verse is quoted in Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati iko somewhere kwa Kumbukumbu la Torati. Mtu hataishi kwa mkate tu. Wale ambao mna search, kama ni Kiswahili andika tu mkate in the Old Testament utapata. That's how you search the Bible. Amen. Sasa hizi Bible ya simu, wewe achana watu wanasema kwamba ati simu inapotea. Hapana, hii simu ni mzuri. Kwa sababu ukiwa hapo ukisema tu mkate, ukiangalia tu mkate hapo utapata hiyo verse in Deuteronomy. Hebu muandike wale mmeandika, mnitafutie hiyo verse. Yesu akaquote verse akasema Mungu alisema kitambo kwamba mtu hataishi kwa sababu ya nini? Ya mkate tu. Wewe hauishi kwa sababu unakula mkate. Kuna swali niliuliza hapa siku nyingine anasema kwamba do we eat to live or we live to eat?
We live to eat.
Maisha huwezi kula. Sasa unasema uko na maisha ndio ukule. Si tunakula ndio uishi. Okay. Kwa hapana, kwa upande mwingine maybe, lakini you need to have
Life.
life. Ama umepata ukweli mwingine tofauti na hiyo yangu.
Chafua chakula mpaka ikuogope. Chafua chakula mpaka ikuogope.
Eh? You need life or you need food do you need food to live or you need life to food?
Life. Life to food.
You need life. Amen?
Yes.
Na ukiwa na maoni tofauti tumekubali utuletee.